Wewe maisha yako ndiyo kisa chako, watu watakisimulia. Sasa pale watu wakikisimulia kiwe ni ahsanul qasas, ni kisa kizuri zaidi. Biography yako iwe kila mmoja akiisoma au akikuzungumza anasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, alikuwa mtu mzuri sana. Karibuni nilisoma makala fupi tu. Kijana mmoja, zamani kulikuwa na zile simu za jamii, ukalipie alafu upige simu, si ndio? Unaingia kwenye duka la mtu unalipa pesa na achia simu, unapiga kwa masaa kiasi unavyopiga dakika ndivyo unavyolipia. Kijana mmoja akaenda akapiga simu, akampigia tajiri fulani, alikuwa mwanamke. Mama, mimi naomba kazi kwako bwana, mimi mzuri sana wa mambo ya shamba, ya bustani, kurekebisha bustani, kutengeneza maua, kufanyaje. Yule mama akamwambia sitaki mfanyikazi, niko na mfanyikazi mzuri sana. Akamwambia mama, mimi ni mzuri zaidi. Akamwambia sidhani kama nitapata mfanyikazi zaidi ya huyo. Akamwambia lakini mimi niko tayari kuchukua mshahara nusu ya huyo unampatia. Asema hata iwe vipi, labda ninakufa amekufa yeye, lakini alivyo mwaminifu, alivyo na bidii ya kazi, anavyofanya kazi vizuri, sina haja ya mfanyikazi, asante. Akakata simu. Yule mzee akasema, zare ilipo zare kwenu? Yaani huyu kijana atafuta kazi kiasi hiki. Akamwambia mimi ninayo kazi, nitakuandika sasa hivi. Akamwambia mzee, sina haja ya kazi. Si wewe umeomba kazi mpaka huko? Akasema huyu ni bosi wangu, huyu mama, nafanya kazi kwenye bustani yake. Na mbona ulikuwa? Akamwambia nilikuwa nataka kujiuliza nafsi yangu nijijue, mimi namfanyia kazi vizuri, kwa sababu hapa duniani linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nataka kujijua mimi ni mfanyaji kazi mzuri. Lau nilikuwa nina kasoro, huyu mama angeniambia njoo haraka, lakini ninampunguzia mpaka mshahara. Nina maana kwamba mimi niko katika salama, sijamdhulumu